Let's now move to some good news, especially if you have been following the story of stateless people in Kenya. The trek by hundreds of stateless people from the Makonde community from Kwale County to Nairobi State House has borne fruit after the cabinet resolved that they be given identity cards. They had staged demos at State House to seek audience with President Uhuru Kenyatta over lack of identification cards despite living in Kenya for more than 50 years. Michelle Ngele has the details.
It was the culmination of the grand trek from Kwale County to Nairobi by members of the little-known Makonde community. The more than 300 stateless members living in Kwale County and whose origin is Mozambique on Monday started a 4-day journey to State House, Nairobi to get audience with President Uhuru Kenyatta, whom they hope will help them get registered as Kenyan citizens.
Wengi wao hawana makazi kwa sababu ya vitambulisho. Wengi wao pesa za women funds zinatoka lakini hawawezi kuchukua. Wengi wao wanataka kujihusisha katika biashara tofauti tofauti lakini hawawezi fanya hizo biashara. Wengi wao wanataka pia kusafiri wakiwa huru lakini hawawezi safiri.
Led by the Kenya Commission for Human Rights, the trek against statelessness began in Makongeni, Ukunda. The group spent Monday night in Chuda, Mombasa, and started the second day of their journey to Nairobi early Tuesday. It took them 4 days to reach Nairobi. Their journey, which involves walking and riding on 10 buses, was planned after the lapse of the deadline for the registration of stateless people in August. The community says they did expect to have IDs by now since the government carried out a registration exercise last year.
Safari hii imetoka mbali sana. Safari ambayo haitoweza sahaulika na ulimwengu mzima. Ni kilio ambacho leo hii katika ile misukosuko ambayo tumepata kutoka Kwale mpaka kufikia hapa na kuambiwa tutaweza kuonana na rais, angalau vile vilio vya ndugu zetu wale tunaishi nao, ndugu zetu ambao wametuolea madada zetu, ndugu zetu ambao sisi pia tumeoa kwao na wao pia visikike.
And as they hoped, the president gave them audience, sending Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery to escort them to State House.
Mimi nikiwa waziri na kushughulikia na usalama ya wananchi, ndipo mimi mwenyewe nikasema nije niwaongeleshe, niwahakikishie nyinyi ya kwamba mumefika Nairobi, hamwezi kurudi bila kuona rais.
The meeting with President Uhuru Kenyatta ended on a high note, with the head of state directing the Ministry of Interior to issue members of the Makonde community with the IDs by December this year.
Nyinyi sio wageni katika taifa hili. Na vile mzee alimesema, hata mimi nikiwa mtoto nakumbuka mkiwa mlikuwa mnakuja kutembelea ikulu kule na Mombasa. Ningependa kusema ya kwamba kutoka leo, Jemedari Bwana Kimotho, mtabebana na watu hawa, muhakikishe ya kwamba nikifika Mombasa Disemba, wawe kila mmoja ameweza kupata kitambulisho yake.
At present, the Makonde live throughout Tanzania and Mozambique and have a small presence in Kenya. They were brought to Kenya by colonialists in the 1950s to work in sisal fields at the coast. After the struggle for independence, those who had settled at the coast opted to stay behind, and their offspring have known no other home but Kenya. But more than 50 years later, the national identity card remains elusive to this community. As a result, they cannot access government services. Despite most of their parents having bought land in the coastal region, they have no documents to claim ownership due to lack of national identity cards. Michelle Ngele, KTN News.